Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naam, leo tuzungumzie kuhusu hijama. Hijama ni nini? Hijama ni sayansi ya kufyonza, kuvuta, kunyonya kutoka ndani ya mwili damu chafu na vyote visivyotakiwa kuishi ndani ya mwili. Kinga za mwili huanza kufanya kazi kwa nguvu mpya na kasi mpya ya ajabu siku moja baada ya mtu kufanya hijama. Tiba hii imeshangaza wengi kwa matokeo yake ya ajabu kwa kutibu magonjwa yasiyoonekana katika mwili, katika vipimo, magonjwa sugu na maumivu ya mwili. Mwili unaweza kuitumia hijama kama kinga ya afya yako, lakini pia kama tiba ya magonjwa yanayokuandama. Hijama ni sehemu ya sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia ilifanyika zama za Nabii Ibrahim alayhim salam. Kikubwa zaidi ni tiba ya magonjwa yote, kikubwa zaidi ni tiba ya magonjwa yote kwa mujibu wa mafunzo ya hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Ibrahim na Musa alayhim salam walifanya hijama. Pia Nabii Daudi na Suleiman alayhim salam walifanya tiba hii. Katika maandiko ya zama za kale juu ya Nabii Ibrahim na Musa alayhim salam walifanya tiba hii na waliirithisha tiba hii kwa watu wao. Nabii Musa alifanya hijama kwa Harun alayhim salam. Hivyo hijama ni miongoni mwa tiba za maajabu kwa sababu imetumiwa pia na mitume na manabii alayhim salam.